Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linapenda kutoa taarifa ya kupatikana kwa mtoto eneo la Mji Mwema kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 4 mwezi wa 11 2024 katika kituo kikuu cha polisi wilaya ya Songea tulipokea taarifa toka kwa mwanamke aliyefahamika kwa jina la Gabriela Hinju. Huyu ana miaka 24, mfanyabiashara wa Mji Mwema, kuwa majira ya saa 8 mchana katika manispaa ya Songea akiwa kazini kwake saluni alipotelewa na mtoto ambaye sio kupotea, kimsingi aliibiwa huyo mtoto wakati akiwa msuka, kwamba kuna msichana alijitokeza pale na akaomba amchukue yule mtoto kwa sababu mtoto yule alikuwa analia, na baada ya kumchukua mtoto huyo msichana aliyekuwa amemuomba akatokomea na yule mtoto. Jeshi la Polisi baada ya tukio hilo tulitoa taarifa kwenu wenyewe waandishi wa habari na kwa umma. Hii ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 11 2024, na baada ya taarifa hiyo tulianza ufuatiliaji na huku tukiwashirikisha wananchi, na katika huo msako tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa pamoja na huyo mtoto tarehe 10 mwezi wa kwanza 2025 huko eneo la Mji Mwema kwa fupi, ambako mtoto huyu Glory akiwa ndani ya chumba cha mwanamke ambaye jina lake kwa sasa hatutalitaja, akiwa na miaka 25 na ni fundi cherehani mkazi wa Mji Mwema kwa fupi, ambaye ndiye aliyeiba huyo mtoto. Mtuhumiwa amehojiwa na kukiri kumwiba mtoto huyo akishirikiana na wenzake wawili ambao majina yao vile vile tunahifadhi kwa sababu za kipelelezi. Na sababu kubwa ya kufanya kitendo hicho, mtuhumiwa alikuwa anaishi na mume wake na wanandoa, na amekuwa akiishi naye kwa miaka 7, na ndani ya miaka hiyo 7 alikuwa hajapata naye mtoto. Kwa hiyo alitengeneza hadithi. Kwanza 2023 alienda Mbinga, baadaye akarudi 2024 alivyomuiba yule mtoto akaenda tena Mbinga, lakini ile 2023 alimwambia ana mimba. Kwa hiyo 2024 alisema ilitoka. Kwa hiyo akaja tena, lakini mume wake alifanya juhudi za kutaka wapime ile mimba, lakini hakuwahi kukubali kupima hiyo mimba. Kwa hiyo baada ya 24 alikumchukua yule mtoto akaenda tena Mbinga. Baada ya kwenda Mbinga akakaa kwa muda mfupi kama miezi mitatu hivi, baadaye mwezi mmoja baadaye alirudi. Baada ya kurudi akasema kwamba amerudi na mtoto, na huyo mtoto alikuwa njiti, kwa hiyo kwa muda mrefu alikuwa yuko kule Mbinga, kwa hiyo waendelee kulea. Kwa hiyo huyo mtoto wakawa wako naye, na alimbadilisha jina. Mwanzo mtoto alikuwa anaitwa Glory, na baadaye mtoto akawa anaitwa Clara. Kwa hiyo mtoto huyu amepata bahati ya kubatizwa ndani ya miezi 11, ana wazazi wawili na majina mawili.
Naitwa Angelos Raymond Mwagama, ni mkazi wa Matalawe. Ilikuwa mwaka 2023 Ndipo mke wangu Janet Nombo akitoka akaenda Mbinga kule kama miezi miwili hivi. Baada ya 2023 karudi nyumbani. Baada ya kukaa naye pale nyumbani, kafika 2024 kaniaga tena anaenda Mbinga. Nikamwambia sawa. Alivyoenda Mbinga kule kakaa mwezi mmoja. Hatimaye alivyorudi karudi na mtoto. Baada ya kumhoji mtoto wa nani, kaniambia mtoto ni wa kwake yeye, yaani ni wa kwetu sisi. Nikamwambia hapana, mtoto sio wa kwetu. Umepata pataje? Akasema wakati natoka mara ya kwanza nenda Mbinga mwaka 2023 nilikuwa mjamzito. Toka hapo ule ujauzito nikajifungua mtoto njiti miezi kutimia. Kwa hiyo awamu hii nikaenda kumchukua mtoto, nikasema hapana, naomba vithibitisho, naomba na kadi za mtoto.
Jina naitwa James Josephat Ndundu. Nilipotelewa na mtoto, lakini kwa ushirikiano wa jeshi la polisi tulishirikiana vizuri na ninawashukuru sana. Wametusaidia, wameonyesha ushirikiano kwa kiasi kikubwa, na hivi leo wamenipa taarifa kwamba mtoto amepatikana na sikuamini. Bahati nzuri nakuja kumuona ule mtoto, tukathibitisha ule mtoto ni wa kwetu. Kwa hiyo natoa shukrani sana kwa jeshi la polisi na kwa wananchi na raia wenzangu kwa ujumla.
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna program mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu. Ewe mzazi na mlezi, mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao mlete leo Aaron Harris Secondary School.